Ni sura ambayo inaeleza matukio kadha wa kadha ambayo yalitokea siku ile Yesu alipofufuka. Na katika kipindi hiki tutapita kuangalia matukio yanayoambatana na kufufuka kwa Yesu, kwenda katika matukio yanayoambatana na kumwagwa kwa Roho Mtakatifu katika lile kanisa la awali. Na hapa tuna mambo kadhaa ya kujifunza. Siku Yesu ambapo alikuwa amefufuka, hapakuwa na mambo ya kutisha sana yaliyotokea duniani. Hapakuwa na mambo ya kutisha sana yaliyotokea duniani. Pale tu palipokuwa na kaburi, ndiyo Biblia inatueleza kwamba palikuwa na tetemeko ambalo alikuwa tetemeko la kawaida. Wanaosoma roho ya unabii wanajua kwa nini. Sio sehemu ya siku ya leo, lakini nikudokeze tu kidogo ni kwamba shetani na vikosi vyake walikuwa wamekusudia kwamba kwa vyovyote vile Yesu hatoki kaburini. Sijui kama umesikia vizuri. Kwa hiyo kwenye lile tukio la kufa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu, shetani alikusanya malaika zake wote, wakaelekeza nguvu zao pale msalabani, kuanzia Getsemane pale kwenda msalabani, kwenda kwenye lile kaburi pale. Kwa hiyo wakati Yesu anafufuka, macho ya kawaida ya kibinadamu yalikuwa hayaoni, ila kulikuwa na vita ambayo haikuwa vita ya kawaida. Waliokuwa jirani pale walisikia tu mshindo wa tetemeko, na wale askari hodari waliokuwa wametrainiwa kuwa walinzi, yani askari aliyeaminiwa hakuwa mmoja, walikuwa wengi, wamewekwa pale waweze kulinda lile kaburi. Kwa mshindo wa yale mapambano na lile tetemeko lililotokea pale, walikuwa kama wamekufa, Biblia inasema, kwa sababu ya utisho wa lile tetemeko na lile pambano la malaika waovu dhidi ya nguvu za mbinguni wakati Yesu alipokuwa anatoka kaburini. Lakini basi maandiko yanasema Yesu alifufuka. Haleluya jamani. Yesu alifufuka. Na somo la jioni ya leo, moja kati ya mambo ambayo tunakwenda kujifunza ni kwamba kufunguliwa kunaanza na utambuzi wa kumwelewa Yesu kama Mwokozi aliye hai ambaye alifufuka kutoka katika wafu. Sasa kabla hatujaenda mbali, Biblia inaeleza kisa kuanzia aya ya 13. Naomba tutasoma pamoja. Tutasoma pamoja. Leo tunajenga msingi tu wa kile ambacho tutakuwa tukijifunza katika juma zima. Lakini naomba unifuatilie vizuri hapa mwanzoni ili baadaye uweze kufurahia masomo haya kwa uzuri kabisa. Biblia inasema fungu la 13, na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, sikiliza hapo, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. 16, macho yao yakafanya nini? Yakafumbwa wasimtambue. Yaani Yesu amekuja aandamane pamoja nao.
Safarini. Na Biblia inasema Yesu mwenyewe, sio tu nguvu zake, hapana. Yesu mwenyewe alikuja akawakaribia, akaungana pamoja nao katika safari, lakini macho yao yalifumbwa wasimtambue. Ngoja tuendelee kusoma usikilize namna mambo yalivyokuwa. 17, akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Unajua kuna watu hawaelewi kitu kinaendelea hapa. Ngoja kidogo, weka pause kidogo nikueleze kinachoendelea hapa. Yesu amefufuka. Kabla hajafa aliwaambia, jamani, hili hekalu mnaona hili nitalivunja, nitalijenga ndani ya siku 3. Wakataka kumpiga kwa sababu hawakuelewa kwamba kumbe alikuwa anazungumzia hekalu lile, alikuwa anazungumzia hekalu mwili, kwamba atauawa na ndani ya siku 3 atafufuka. Hawakuelewa. Aliwaambia mapema kwamba jamani, mimi nitakamatwa, mchungaji atakamatwa, alafu kondoo watatawanyika, tampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Hawakuelewa alikuwa anazungumza kitu gani. Alikuwa anawaambia nitakufa. Alafu akawaambia, jamani, baada ya kifo changu nitakapofufuka tukutane Yerusalemu, msiondoke Yerusalemu, mtulie Yerusalemu hapo, msiondoke Yerusalemu mpaka tutakapokutana. Hawa tunaoongelea hapa ni moja ya wanafunzi wa Yesu. Hawakuwa kwenye wale 12, walikuwa kwenye wale huenda 72 au wale 120, lakini walikuwa kwenye kundi la wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo haya mapatano ya kuja kuonana na Yesu baada ya Yesu kuwa amefufuka waliyafahamu vizuri sana. Yaani walielewa kabisa kwamba Yesu anachosema anamaanisha. Walielewa namna utendaji wa Yesu ulivyokuwa, kwamba anapotaka kufanya kitu hakuna kitu cha kumzuia. Hata Yuda alipotaka kumuuza Yesu, tumesoma maandiko, alimuuza Yesu akiamini kwamba Yesu atawatoroka tu, maana hakuna kitu cha kuweza kumshinda Yesu, maana si ni kawaida alikuwa anapita katikati anatoka. Kwa hiyo walielewa matukio yote yale ambayo yalikuwa yametokea, na agizo lilikuwa linasema msitoke kwanza Yerusalemu, tutakutana hapo. Sasa wako njiani, wanatoka Yerusalemu, mji wa amani, wanakwenda nje ya Yerusalemu. Kuna mambo mazuri ya kujifunza hapa Pastor. Yerusalemu ni mahali ambapo Wayahudi na Waebrania walikuwa wanajua ni mahali ambapo uwepo wa Mungu ulikuwa unapatikana. Katika lile hekalu lilokuwa linajengwa kulikuwa na vyumba viwili. Tuna chumba cha patakatifu, tuna chumba cha patakatifu pa patakatifu. Kule ndani kulikuwa na sanduku la agano, na juu ya lile sanduku la agano kulikuwa na kitu kinaitwa Shekina, utukufu ambao ulikuwa unawakilisha uwepo wa Mungu. Kwa hiyo uwepo wa lile sanduku, uwepo wa hekalu na jina lenyewe Yerusalemu ambalo linamaanisha mji wa amani, vilikuwa vinamaanisha ni mahali palipo na uwepo wa Mungu. Na Yesu amewaambia tukutane mahali ambapo mimi nitakuwepo. Lakini hawa wanafunzi wawili walikuwa wako njiani kuondoka mahali ambapo pangekuwa na uwepo wa Mungu, wanakwenda mbali na mji wa amani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipoanza tu safari ya kuondoka Yerusalemu, Yesu akawakaribia. Huenda katika safari yako ya imani umeondoka kutoka katika uwepo wa Mungu wetu.
Umeanza safari ya kwenda mahali fulani mbali na mahali ambapo uwepo wa Mungu unapatikana. Huenda katika safari yako ya imani umeanza kuwa na mwelekeo ambao ni tofauti na mapatano au maagano uliofanyiana wewe mwenyewe na Yesu. Huenda umeanza kutanga mbali na mahali ambapo Yesu anakutaka uwe. Na wewe unanielewa vizuri, maana unajua kile ambacho Yesu anakutaka ukifanye, unajua mahali ambapo Yesu anakutaka uwe, lakini hauko mahali hapo. Umeanza kuondoka, unakwenda Emau. Na Yesu anajaribu kuungana pamoja na wewe katika safari. Anakwambia rafiki, huku unapokwenda na haya unayoyazungumza na hiki unachokifanya ni kitu gani? Lakini macho yako na macho yangu huenda yamefumbwa, hatuwezi tena tukamwona Yesu wala tukasikia sauti yake au tukaelewa yale ambayo anatutaka tuishi kwayo. Hizi ni siku 10 za kufunguliwa kwetu. Yesu ameungana pamoja nao, macho yao yamefumbwa. Na sasa Yesu anawauliza, jamani, haya ni maneno gani mnazungumza? Kama vile anawakumbusha, kwani hiki mnachofanya hapa ni nini? Mbona tulikubaliana tuwe Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu ndipo mwende sasa huko kwingine ambako nitawaagizia. Imekuwaje? Mnakwenda wapi? Maandiko yanasema ndipo wakasimama wakamgeukia, nyuso zao zikiwa na furaha sana. Si ndio? Biblia inasema nyuso zao zikiwa zimekunjwa, wakageuka wakamtazama. Hamjaelewa kitu ninazungumza hapa. Ngoja nikueleweshe vizuri. Wanafunzi wa Yesu Kristo, usifikiri kwamba walikuwa ni watu wema sana. Usidhani walikuwa ni wasabato sana kivile. Yesu alikusanya watu wakorofi wakorofi. Yaani wale wakorofi zaidi. Hao ndio alikuwa anawaita. Anawaita, anawaambia njooni, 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 njooni mnifuate. Kwa hiyo wale waliokuwa wamezoea dhuluma, akina Mathayo anaambia njooni. Kina Petro, Yakobo na Andrea waliokuwa wamezoea kutembea uchi wa mnyama, uchi wa mnyama kabisa, uchi wa mnyama ziwani. Si mnajua watu wa ziwani? Watu wa ziwani sijui kama mko hapa. Uchi wa mnyama. Wako tu na shughuli zao na nyama, wala hawashtuki. Na kwao ngumi na matusi wala sio issue. Akikwambia nitakukata, atakukata kweli. Kwa hiyo watu waliokuwa na maisha ya hovyo kabisa, Yesu anawaambia njooni, mtakuwa wavuvi wa watu. Kwa hiyo ametembea nao watu wa aina hii, ameendelea kuongeza wakafika 70, anawatuma nendeni nyumba kwa nyumba na nini, wanaenda. Baadaye wakafika 120, anawatuma kazi. Ndio watu wa sampuli hii. Usifikiri walikuwa wamekuwa wasabato sana. Na ili ujue kwamba bado walikuwa hawajafika mahali ambapo Yesu alitaka wafike. Ametembea nao darasa la ubatizo miaka 3.5 akiwa hapa duniani. Wanaomba Mungu utulinde, tunaomba utupe malaika zako watembee pamoja nasi, watuongoze. Wamekwenda mpaka bustanini pale Getsemane, Yesu anakamatwa, wanaona Yesu anapigwa kibao, ametulia. Wanamtukana, mbona leo hatoroki? Wakaambia Yesu, sisi tulijua mambo yako, yaani sisi unyenyekevu wako tunaujua. Sasa kaa pembeni, tuna visu huku, tumeficha visu huku. Wakavitomoa. Watu waliotembea na Yesu miaka 3.5, kabla hajajibu sikio la mtu limeenda. Nilikuwa nakwambia ni aina gani ya wanafunzi wa Yesu alikuwa nao, na ametembea nao miaka mingapi? 3.5 Na nusu. Yaani wako na Yesu kanisani, wamebatizwa miaka 3.5, wana visu wako navyo, wanasema baraza likichafuka tutazichapa. Unajua pastor, niliambiwa mchungaji mmoja anaitwa mchungaji Weruweru, nafikiri utakuwa unamfahamu, yuko huko kaskazini. Siku moja alitoroshwa dirishani huko nyuma huko, aliingia ofisini huko. Oh, mzee mmoja wa kanisa akamfuata akamwambia, pastor, usirudi huku kanisani. Ilikuwa ni siku ya baraka, usirudi kanisani huku. Jamaa wameficha fimbo chini ya meza, wamesema leo lazima wakuchape. Sio wakupige. Unajua kuna tofauti kati ya kumpiga mtu na kumchapa, eh? Kuchapa ni mtoto. Wamesema leo watakuchapa. Na mimi hivi nilivyokuambia siwezi kurudi kule, maana wamesema atakaye saliti atabeba fimbo za pasta. Mzee wa kanisa na mchungaji wakatoroka. Hao ilikuwa ni sampuli ya wanafunzi wa Yesu ambao alikuwa ametembea nao kwa muda wa miaka 3.5. Sasa amefufuka, anawaambia jamani, mimi nimeshafufuka, niko hapa. Huku mnakoenda ni wapi? Macho yamefumbwa, hawaelewi. Wakati anawahubiri wanageuka nyuso zao, Biblia inasema zimekunjwa. Ndio wakamwambia hivi, wewe peke yako ndiye mgeni katika hii Israeli yote na huu Uyahudi wote. Yaani wewe unachotaka kutuambia wewe, yani wewe ndo, yani unataka kujifanya huna akili vizuri, eh? Hiyo ndo lugha ya wale watu. Nataka nikwambie kilichoandikwa kwenye Biblia hapa ni lugha ya kistaarabu. Lakini wale jamaa ilikuwa nusu wa mzabe vibao. Unataka kutuambia nini? Yaani wewe unajifanya umejizima data, unataka kujifanya hamnazo. Maana hata watoto wadogo sana ukienda kuwauliza watakwambia kwamba kulikuwa na mtu mmoja, wakaanza kuhubiri Yesu, habari za Yesu. Alikuwa anaitwa Yesu, moja ya manabii wakuu, mwenye matendo makuu mbele za wanadamu na mbele za Mungu. Alikuwa mtu mwema, amewaponya magonjwa, amewapa vyakula, amehurumia wahitaji, ametoa watu kwenye huzuni, ametutia moyo waliokuwa wamefungwa katika nguvu za giza wamefunguliwa. Ripoti ya Yohana inasema vipofu wameona, viwete wametembea, magonjwa yameyeyuka mbele zake. Wamemkamata Wayahudi, wakamsulubisha, wamempiga, wamemtesa, amekufa, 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 wamemuua. Na wewe unatuambia hujui habari hizi. Unajua rafiki zanguni, nataka niwaambie katika jioni ya leo mambo machache tu ya kujifunza, tumalize tafakari hii. Unaweza ukawa unajua habari za Yesu, lakini macho yako yakafungwa kabisa, huyo Yesu mwenyewe usimuone. Na ndiyo shida kubwa ambayo tunayo katika makanisa yetu mengi. Watu wanajua habari za Yesu, watu wanajua mafundisho, tunaimba habari za Yesu, tunahubiri habari za Yesu, tunagawa machapisho yanayozungumza habari za Yesu, lakini bado kuna namna fulani tumefungwa tusimtambue Yesu hata anapokuwa ameungana pamoja nasi katika safari hii ya imani, bado hatumtambui. Na ndiyo maana maisha yetu yamekuwa kama hivi ambavyo mnayaona. Mtu anaweza tu kwa sababu za kawaida kabisa.
Uvua usabato mimi, halafu utajua mimi ni nani. Kanisani akwambia nitauvua usabato kwenye baraza, na ndipo ujue yeye ni nani. Lakini huyu mtu ukimwambia akueleze habari za Yesu rafiki, utamgongea kengele, maana muda hautoshi. Tunahitaji kitu kingine cha zaidi ya kumjua Yesu. Ni lazima tumjue, kisha tufunguliwe, tumuone katika maisha yetu. Haleluya! Hawa jamaa wakataka kumpiga Yesu, na Yesu akawa mpole. Jamani, jibu la upole, Mithali inasema linageuza hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Jibu la upole linageuza hasira. Kwanza Yesu alikuwa amewahurumia sana. Unajua wanafunzi wengine wote walikuwa wamejifungia ndani. Biblia inasema kwa sababu ya hofu ya Wayahudi. Tutaenda kuambia nini? Maana alisema atafufuka, sasa amekufa. Amekufa. Sasa itakuwaje? Wamejifungia ndani. Baadaye wakaja wakaambiwa aisee amefufuka. Wakatoka wachache wakakimbia wakaenda kuangalia, wakakuta kweli hayupo kaburini, wakakutana na malaika. Wakarudi wakawathibitishia wenzao. Bado wakaendelea kujifungia. Baada ya ile ripoti ya uthibitisho na maneno ya malaika, ndipo hao watu wawili pasta waliamua kuanza safari kuondoka Yerusalemu kwenda Emau. Ngoja tusome kitu fulani katika sehemu hii ya maandiko cha kumaliza nacho. Sikiliza hao wanafunzi wa Yesu. Akawauliza mambo gani? Wakamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na katika kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo, leo ni siku ya tatu. Yaani siku ya tatu wanakumbuka, mbona aliwaambia nitafufuka. Tangu yalipotendeka mambo haya. 22, mambo ya kushangaza kabisa. 22. Sikiliza hawa watu hawa ambao wamehubiriwa neno la Mungu. Sikiliza, wanasema tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walifanya nini? Walitushtusha. Hivi mnawasikia hawa jamaa? Yaani ingekuwa leo Yesu alitakiwa awaambie hivi mnajisikia lakini mnayoyaongea. Wanasema walitushtusha waliokwenda kaburini asubuhi na mapema. Kwa nini wameshtuka? Wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Fungu linalofuata hawakuamini. Wanasema na wengine waliokuwa pamoja nasi. Kumbe wakati anaendelea wanapokea hiyo ripoti, hawa jamaa wawili walikuwepo kabisa mahali pale. Waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumwona. Yesu amewaambia nitafufuka. Amefufuka. Amekutana na mashuhuda. Akawaambia nendeni mkawaambie wanafunzi wangu mimi hapa nimefufuka. Wamepeleka ripoti, wale jamaa wajaamini, wanasema hamna, haiwezekani, twende tukaone kwanza kama kaburi lake liko wazi. Wakaenda. Kwa nini wanaenda kuthibitisha? Kwa sababu lile jiwe lililowekwa pale mlangoni lilikuwa ni jiwe kubwa, hakuna namna ya kuliondoa. Wanarudisha ripoti kwamba jamani, Yesu ni kweli amefufuka, na sisi tumekutana na wale malaika wametupa ripoti ile ile kama walivyosema wale kina mama. Hawa jamaa ndipo wakasema sasa kumbe kama ni hivyo, hapa sasa ndio mahali hapafai kukaa. Unajua, Aliyefungwa minyororo ya shetani. Nataka nikwambie, ataongozwa tu kinyume na neno la Mungu, ataongozwa kinyume na neno la Mungu. Hata anapolisikia neno, hata anaposikia ujumbe, hata anaposikia maonyo, hata anaposikia makemeo, hata anaposikia anaambiwa jamani, njia ya kwenda ni hii, tunavyotakiwa kufanya sasa hivi ni hivi, hakuna lolote analoweza kulifanya huyo mtu. Yuko katika mnyororo uliofungwa shingoni, anaongozwa kwa kuburutwa na nguvu za giza, na wakati mwingine hata kwa kuto kujitambua. Mungu akufungue katika jina la Yesu. Maana kumbe mambo mengine pasta, tunaburuzwa. Kuna mtu fulani anaujua ukweli kabisa, anajua kabisa neno la Mungu linavyosema, lakini ameshindwa kutoka katika zinaa, maana amefungwa katika shingo mnyororo na shetani. Amefungwa mtu fulani katika ulevi, kuna mtu amefungwa katika nguvu za giza, kuna mtu amefungwa katika uongo, kuna mtu amefungwa katika uvunjaji wa Sabato, kuna mtu amefungwa katika ulaji wa zaka, kuna mtu amefungwa na akitaka kutoka anashindwa, sio kwa sababu hajui, lakini kwa sababu amefungwa. Mungu atufungue tuwe na uzoefu tofauti wa maisha ya Kikristo. Biblia inasema Yesu akawaambia, enyi wenye mioyo migumu, msioweza kuamini habari za manabii ambao Mungu aliwapa neno lake na yote yaliyoandikwa, imekuwaje mkafika mahali hapa? Na maandiko yanasema akaanza toka Musa na manabii wote, akawaeleza habari zake yeye mwenyewe, moyo uliofungwa katika vifungo vya shetani, roho iliyofungwa pingu za adui. Mtu aliyefungwa kamba zile za uovu hawezi kutoka mahali alipo rafiki. Na mtu wa namna hiyo, dawa pekee ambayo unaweza kumpatia ni kuanza tena kwa mara nyingine, kuanza kwa Musa kwenda kwa manabii wote, mueleze habari za Yesu. Yesu ambaye ni dawa ya vifungo vyote ambavyo shetani amevileta. Na huyu mtu ukimkutanisha na Yesu hata baki vile alivyo. Maandiko yanasema walipofika nyumbani, Yesu ameendelea kuwaeleza, ameendelea kuwaeleza, ameendelea kuwaeleza, ameendelea kuwaeleza, kwa sababu neno la Mungu linatakasa, kwa sababu neno la Mungu linatuweka huru, kwa sababu neno la Mungu linasafisha nia zetu, kwa sababu neno la Mungu linaosha mawazo yetu, kwa sababu neno la Mungu linakata pingu, kwa sababu neno la Mungu linavunja minyororo, kwa sababu neno la Mungu linakata kamba za adui. Maandiko yanasema wale wanafunzi wa Yesu macho yao yakafunguliwa. Haleluya! Wakamtambua, na walipomtambua Yesu akatoweka kutoka kwao. Jioni hii ya leo ninakuombea kupitia siku hizi 10, Mungu afungue macho yako. Na moja kati ya vitu ambavyo vitakusaidia kufunguliwa ni kuanza mpango wa kurudi katika kusoma habari za Yesu Kristo kuanzia kwa Musa, maana yake Mwanzo, mpaka kwa manabii wote, kitabu cha Ufunuo. Soma neno la Mungu, utawekwa huru. Unahangaika.